Na nikaiona Dar es Salaam Jazz Band ambayo ilianzishwa kati ya miaka 30 mpaka 70, na tunamuona Michael Enoki. Kama niko sawa pale mzee atakuwa anasema uko sawa. Karibu ujitambulishe kwanza wewe mwenyewe, maana tukikusemea
Mtakuwa mjatenda haki.
hatutatenda haki yao.
Takuwa hajatenda haki.
Una namna ya mtu ambavyo anaweza kutambua, unaweza ukaimba kidogo.
Kuimba kidogo. Bwana niita tufanye interview.
Na sauti hiyo ndo hapo ndo nyumbani.
Hata tuimbe kidogo pia.
Kweli eh?
Eh.
Mama nipe nauli nikamfuate Monica e. Amekimbia Zambia na treni ya mizigo e. Kisa cha kukimbia madeni yamemzidi. Doti 10 za kanga alizokopa hajalipa e. Inatosha?
Inatosha.
Nimeona jinsi ambavyo mzee, nikiangalia umri wake na sauti, utagundua kwamba ni mtu ambaye ametunza sana sauti yake, lakini ni mtu ambaye yupo kwenye mziki muda mrefu sana.
Na sauti.
Hii moja rekodi ambayo umeimba, hii ni ya kwako mwenyewe?
No, alitunga boss wangu ambaye ni marehemu sasa hivi.
Okay, kipindi hicho uko kwenye bendi gani?
Zaita Muzika.
Zaita Muzika.
Yeah.
Nini unakumbuka kwenye Zaita Muzika kipindi hicho, na utatuambia sasa hivi unafanya kitu gani kwenye bendi gani?
Nina kumbukumbu ya vitu vingi. Labda nitaje mawili matatu.
Ndio.
Kwanza, cha kwanza, marehemu Ndala Kasheba ndio alisababisha mimi nijue Tanzania. Ndio alinichukua Kongo kunileta hapa. Ilikuwa mwaka 87. Nilivyokuwa nacheka wakati mdada anaongea, sidhani kama naweza nikamsawazisha kwa alivyoviongea vyote ni kweli kabisa. Sasa najiuliza umri wake ni umri gani, kwa sababu vitu vile vilikuwa kabla hajazaliwa na uhakika.
Yeah.
Utafiti.
Utafiti ya. Hongera.
Umeniongezea ingawa si mdogo.
Hongera sana. Kwa hiyo cha pili ni kwamba Ndala Kasheba ndio mtu wa kwanza kunifanya mimi katika kuimba muziki, kuniingiza mimi studio na kurekodi.
Ndio.
Alafu labda niongeze cha tatu, ndio alikuwa mtu kunifanya mimi kutoka kwa mara ya kwanza Afrika kutembelea nchi za Ulaya.
Kwenda kufanya mziki huko.
Yep.
Kilichokutoa Kongo na kuja Tanzania kilikuwa nini, na kwa sababu gani ulichagua Tanzania na sio sehemu nyingine?
Kilichonitoa Kongo ni muziki, hakuna kitu kingine zaidi. Lakini muziki umeanza kunivutia kitambo kweli, nikiwa mdogo. Nimeanza kuimba kanisani, alafu nikatoroka kanisani nikaenda Zambia kupiga muziki huko, nikarudi nyumbani. Wazazi wakajaribu kunirudisha shule lakini ilishindikana. Mpaka nimefika form 5 nikaamua kusema mtapoteza hela zenu bure, mimi akili yangu iko sehemu nyingine kabisa. Nikaanza kuimba muziki sasa, kuimba ile ya ukweli, sio ya utoto.
Mimi natamani kujua kitu kimoja.
Naam.
Wewe kama wewe ulienjoy vipi superstar? Kwa sababu sasa hivi tunaona vijana wanaofanya muziki sasa hivi wanaenjoy sana, wana kumbi zenye nakshi nzuri, namna wanavyoperform, mavazi yalikuwa mazuri, lakini wana wepesi pia hata wadada wa kuwapata, wadada wanapanda wenyewe jukwaani, anapeleka kibarua kidogo, nimekuelewa nini. Kipindi hicho ilikuwaje ukiwa kwenye jukwaani wewe kama wewe?
Enzi zetu na sasa hivi ni vitu vili tofauti. Kwanza sisi tulikuwa tunapiga muziki, tulikuwa tunaitumia muziki kama kazi. Yaani kama wewe unaenda ofisini kwako, moja hiyo.
Ndio.
Alafu kwenye stage sio mtu yote anaweza kupanda kwenye stage. Kulikuwa na discipline fulani. Kwa hiyo mtu kitaka kuongea, let's say mtu anataka kuongea na mimi, anisubiri nimalize ofisi. Mtu hawezi kuingia ofisini tu kama anaingia sokoni, lazima kuwe na masharti ya kuingia ofisini. Unafika reception, unajitambulisha and then ndio unakuingiza ofisini. Sasa
Kwa hiyo ulishai lakini kupata mama kupitia muziki wakati huko siku hiyo ukaona mtu kakaa kule chini kapendeza ile mbaya anawaka, ukasema huyu simwache, au yeye akashindwa kuvumilia kutokana na sauti yako?
no, sitopenda kusema uongo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakupenda lakini akashindwa kukwambia. Anakaa ananungunika mwenyewe tu, lakini sasa anashindwa aanzie wapi. Wapo wengi, kwa sababu tulikuwa tunawafurahisha wapenzi wetu, anaweza akawa amekaa anakuzimia, lakini kukuapproach inakuwa kidogo tatizo. Alafu mimi binafsi Nafikiri ningekuwa na akili hiyo nikiwa kwenye stage na focus sana kwenye kuimba. Ningekuwa na akili ya kusema mama yote atakayetokea niwe ninamchukua. Saizi nafikiri ningekuwa sipo duniani. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa kijana, nilikuwa na miaka almost 20 na nilikuwa na sauti tofauti na hii niko nayo sasa hivi, ambayo yeye anasema anaisikia sauti nzuri lakini imechoka. Kipindi kile nilikuwa nikiimba kweli, naimba kweli kweli. Sasa wapo wengi walikuwa wanani admire, lakini utawachukua wangapi? Utaondoka kwa muda mfupi.
Mi nilikuwa na swali kwa baba.
Naam.
Tofauti ya muziki wa zamani kama walivyokuwa naimba kina Mbaraka Mwinshehe, wewe unavyoimba na sasa hivi yani imebadilika sana. Muziki wa zamani na sasa hivi haufanani. Kwamba kubadilika kwao sana, kubadilisha sana, sio kama ndo wanapoteza ile ladha ya muziki kabisa, au unaona ni sawa walivyobadilisha kwamba kwa ladha hii ya sasa hivi ipo sawa sawa?
Naweza nikasema zamani watu wana kuanzia kwenye kutunga kwanza. Kuna discipline. Huwezi kutunga peke yako ukatunga nyimbo 20 kwa mwezi mmoja. Ni uongo, sio kweli. Kutunga nyimbo watu walikuwa wanakaa group, bendi nzima yani, kila mtu anatoa idea yake. Mnatunga kitu ambacho mna uhakika mkishatoa, mnatoa kitu hamtorudia. Lakini kwa sasa wenyewe wanasema wanaenda na wakati, lakini mimi sidhani kama wanaenda na wakati, kwa sababu naona kama wamepotea. Kwa sababu mtu huwezi kuamka asubuhi ukatunga wimbo kaingia studio siku hiyo hiyo, sio kweli. Mimi nakataa kabisa. Utafurahi sana.
Watu wanasema wanamuziki wa Kikongo wameingia sana Tanzania, na kuingia kwao Tanzania wamesababisha sintofahamu sasa hivi, hata ile heshima kwenye stage imekuwa hakuna. Yaani nyinyi wa Kongo mnaongoza, asilimia nyingi ya wanamuziki wa Kikongo wanaongoza. Kwa hiyo utasikia ndo anakuja Ndama, mtoto wa Yesu, wanakuja kutunza 100,000. Yaani mnaongoza kuombaomba kwenye stage. Mpaka nyimbo zenu asilimia nyingi zinakuwa za kutaja majina ili kujipatia kipato na sio kuimba mziki mzuri wenye tungo nzuri kama zile zamani za kina Kanda Bongo Man na watu wengine. Hii imekaaje upande wenu?
Nitakwambia kitu kimoja. Ukisema wanamuziki wa Kikongo utakuwa umekosea. Hiyo ni kusawazisha kabisa. Kwa sababu bendi za Kikongo hapa Tanzania sidhani kama zinazidi 5 kwa kumbukumbu langu mimi. Sidhani kama itazidi sana ni bendi 5 au 6. Kwa hiyo bendi wenyewe wanasema music sasa hivi iko down. Vijana, kuwa control vijana ni kitu kikubwa sana. Kigumu, I mean. Wanapanda kwenye stage. Kiingilio sasa hivi kwenye bendi hakuna kiingilio, watu wanapigia bia labda soda, watu waingie kwa wingi wanunue bia ndio wapate posho. Sasa hiyo ni motivation fulani, ni anaweza kwa rafiki yake, anaweza akawa mtu yote, kumrusha sio tatizo kubwa sana. Ni mapenzi yake mwenye anafurahi, mtu ananitaja jina langu anakuja kumtunza.
Ndio anakuja Ndama analeta 100,000.
Ni
Hiyo amekuja kwa mapenzi yake kweli?
well, hajamlazimisha, hajamfuata kwenye kiti kumnyanyua, lazima uje unitunze, no.
Lakini kwenye tungo hiyo hiyo nyimbo utakuta alikuwa ameweka mstari ambao ulikuwa labda unazungumzia mapenzi sana. Toka kwenye ile mapenzi, kwa sababu anatafuta pesa ya haraka, inabidi anaanza kutaja. Ndio anakuja DJ Gabi na DJ Polo, wanakuja kutunza milioni.
Nataka kuuliza kitu kimoja. Mtangazaji anapoweka kipindi arushe watu, si anataja watu? Anataja watu, ina maana anawataja kwa sababu ya hela. Anamtaja rafiki yake anamfahamu, anataja mtu labda anakuwa nasikiliza kipindi chake, anataja mtu ambaye anatuma message kwenye vipindi wakati mwingine. Sidhani kama akimaliza ku present kipindi atamfuata kwa sababu nilikutaja unipe hela. Sidhani kama hicho kitu kipo. Ni mapenzi yake mwenyewe, anasema ah, huyu DJ alinitaja, acha nimpe hata hela ya kunywa soda. Sione kama kuna ubaya.
Tukiangalia tunapata historia sasa hivi muziki, yani kwamba muziki wengi wanautaja na ushirikina. Fulani hawezi kuwa katika daraja fulani akapanda akaonekana msanii mkubwa, lazima ajibusti, lazima akaroge. Sasa hii habari ya muziki na ushirikina tangu zamani ilikuwepo ama sasa hivi tu kwamba soko limekuwa gumu, watu mpaka wanashindwa kujua wafanyeje ili waweze kutoboa?
Sidhani, kwa sababu music, dawa haifanyi music.
Lakini ushirikina upo.
Dawa mi sina uhakika mamangu. Mimi siamini hicho kitu, mimi siamini.
Kwa sababu wanamuziki wengi wa dansi zamani ilikuwa waganga wa Kikongo wanaamirika, wanakuja kama kwako, jamani, hakuna mtu unamjua kule, ni kipanda.
Oh, kitu mganga maana yake nini? Mganga.
Kweli kabisa, mganga wa kienyeji hujui?
No, mimi najua si tiba.
Mtu wa tiba za jadi.
Umesema tiba?
Za jadi.
Exactly. Tiba za jadi si kama dokta tu.
Kwa hiyo hiyo inaruhusu.
Lakini sio kuja, mimi sijui kama inaruhusu. Hiyo ni imani ya kila mtu yoyote ule, lakini kwa mimi nazungumzia mimi. Sidhani kama uganga unakufanya wewe uwe mwimbaji mkubwa sana, sio kweli. Kwa sababu hata hawa vijana wenyewe tunao sasa hivi, mimi nakueleza ukweli kabisa. Umwambie atunge wimbo au rekodi alafu asimame live kwenye stage aimbe live, sidhani kama utawapata zaidi ya 5. Sina uhakika. Wanafanya playback. Kama umesha notice hicho kitu. Kusimama uwezo wake aimbe live kabisa kwenye stage, sidhani hicho kitu kama kipo. Siwachukii, lakini wametengenezewa sana sauti kwenye kompyuta kiasi kwamba ule muziki wanaona ndio muziki mwenyewe ule.
Tukimwangalia kijana wako, ndugu yetu Nasibu Abdul Diamond Platnumz, wengi wanamtaja ndo kijana ambaye anaupeleka mziki wa Tanzania nje, ana harakati, ni ana juhudi nzuri, wanampongeza.
Naam.
Wewe ukimtazama Diamond unamtazama kwa jicho gani kutokana na mziki anaofanya?
Anafanya vizuri na anatambulisha muziki nje ya mipaka ya Tanzania. Isipokuwa lazima ajitahidi sana apike, ajitahidi sana atunge vitu ambavyo vinahusiana na muziki wa Tanzania. Sasa wao wamekaa kibiashara zaidi. Sidhani kama ule muziki wanaenda kuonyesha nje ni muziki wa Tanzania. Sidhani. Ni muziki kwa sababu wanajaribu kupiga kama watu wa Nigeria, watu wa Marekani, sijui watu, lakini sasa angejitahidi. Ana nyota kali, anajulikana nafikiri ulimwengu mzima sasa hivi. Angejitahidi kadri ya uwezo wake wote, apige vionjo vinataka kufanana kidogo na ngoma ya Tanzania, itakuwa bora zaidi.
Nimesikia unasema Diamond Platnumz ana nyota kali. Wewe nyota yako ni ipi?
Nyota yangu mimi, nikikuuliza kwanza swali unanifahamu? Umewahi kunisikia siku hata moja?
Mimi nataka nijue nyota yako kwanza.
Kwa nini utakuja nyota yangu?
Swali sinatakiwa jibu, swali haitakiwi swali.
Kwa unamaanisha sign ya Vigo.
Jibu. Nyota yako wewe ni ipi?
Vigo.
Kwa hiyo unaamini kwenye ushirikina kwa sababu nyota ni sehemu ya ushirikina.
No.
Ulijuaje kama nyota yako ni Vigo?
I say, si unaangalia tarehe yako na inaandika nini?
Lakini haya ni mambo ya utabiri unajua.
Mimi siko
Ambayo yanaendana na waganga ambao walikuuliza swali la kwanza dada Odo pale.
kusema ile ukweli, aliyeanzisha masuala ya nyota ni nani? Ni mganga?
Mimi sijui.
Sio mganga.
Ndio maana nikauliza, nitaka nijue nyota yako.
Ni sayansi. Sio uganga. Ukisema uganga unakuwa umekosea. Mimi masuala ya uganga rafiki yangu, lakini tafuta maswali mengine kwa sababu siamini.
Uamini uganga.
Siamini kabisa.
Haujawahi kumloga mtu kusema nipande mimi yeye ashuke?
Siwezi kumroga mtu.
Na wala halijawahi kukuta tukio likakufanya yani ikubidi tu uende kwa mganga ili upone.
Mungu haiwezi hata mimi kwa mganga kupona. Sidhani.
+255 Global Radio.